Tugeukie kwenye mgogoro wa DRC ambapo mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC wamekutana hii leo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kujadili hali ya usalama na kutafuta njia za kusuluhisha mzozo unaoendelea huko DRC.
Na baada ya mkutano huo wa mawaziri wa mambo ya nje, wakuu wa nchi wa jumuiya hizo watakutana kuweza kujadili suluhu za mgogoro ambao unasababisha vifo vya watu, huku mamia wakijeruhiwa kutokana na mapigano baina ya waasi wa M23 pamoja na jeshi la Kongo.
Na kuelekea kwenye mkutano huo, tunaungana studioni na mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa pamoja na uongozi Pitenus Niyegira katika kuliangazia hili. Karibu sana. Kukutana kwa viongozi hawa wa jumuiya ya SADC pamoja na EAC kunaweza kuleta ahueni kiasi gani labda kutokana na kile ambacho kinaendelea huko DRC?
Ni dhahiri kutatokea, niseme kwanza, kupumzisha hizi fujo ambazo zimekuwa zikiendelea, migongano baina ya hizi nchi mbili, Kongo, Rwanda, lakini pia kutoaminiana kulikokuwa kunaendelea ndani ya makundi ya M23 pamoja na makundi mengine. Kwa hiyo kukutana kwao ni jambo ambalo linaashiria namna njema ya kuweza kusaidia katika namna ya kumaliza huo mgogoro.
Peter, mimi nataka nikuulize kidogo kuhusiana na hili pia ambalo linaendelea. Sijui inaweza ikawa sawa ama si sawa, lakini tunataka kufahamu kwamba huu mkutano utakuwa umewahi ama umechelewa kwa kiasi gani kufanyika kutokana na athari ambazo zinaonekana zikitokea zaidi huko DRC.
Haujachelewa wala hujawahi, uko hapo katikati, lakini kikubwa ambacho inabidi mfahamu ni kwamba kumekuwepo na mazungumzo mbalimbali yanaendelea kuanzia mwaka 2022, 23, 24, lakini mazungumzo hayo yamekuwa yakiharibika katikati. Kwa hiyo mikutano hii inapokuwa, hasa huu unapotokea, ni baada ya kuona tatizo limekuwa kubwa mpaka mji wa Goma ulikuwa umeshikwa na waasi wa M23, lakini pia wakawa tishio kubwa kuiondoa serikali iliyoko madarakani. Kwa hiyo mkutano huu unatokea kama ni sehemu ya, tunaweza tukasema ni follow up ya kile kilichotokea tarehe 31 Januari kule Harare. SADC, nchi za SADC zilikaa pamoja na kuona kwamba kuna masuala ya msingi ambayo yanahitaji jumuiya hizi mbili, Afrika Mashariki pamoja na SADC, kuweza kukutana na kuzungumza, kwa sababu kabla ya hali ya hewa kufikia hapa ilipo, kulikuwa kuna mivutano, lakini kulikuwa kuna mazungumzo ambayo tayari yalikuwa yameshafanywa. Sasa ni kuangalia ni nini kinaendelea katika hayo mazungumzo, nini kilitokea yakafa, kwa nini watu hawakuheshimu yale waliokubaliana, je, tunatokaje katika hiyo hali, na baadaye watatoa majibu ya pamoja.
Na ni kweli kwamba suluhu pekee ni Felix Tshisekedi kuamua kukaa chini na kuzungumza na M23 na labda kufanya kile ambacho M23 anakihitaji. Hii ndio itakuwa suluhu pekee.
Kuna mambo mawili katika kauli yako. La kwanza ni kweli Tshisekedi inabidi aongee na M23. Lakini si kweli kwamba yale yatakayoletwa na M23 lazima Tshisekedi yakubali. Itategemea ni mambo gani haswa, kwa sababu yamekuwepo ndiyo mambo yaliyokuwa yanahitajiwa na M23, ikiwa mojawapo ni kwamba waweze kuhusishwa kwenye jeshi la kitaifa, lakini pili kutetea zile jamii ambazo zilikuwa ziko marginalized. Kwa hiyo kuna ulali wa aina hiyo, lakini sasa hivi inaonekana wanataka kuchukua nchi kwa sababu M23 wana lengo la kwenda mpaka Kinshasa, japo ndio wao wamesitisha mapigano.
M23 sasa.
Huwezi ukawaamini kwa sababu wamekuwa wakifanya hivyo kila mara, na wamekuwa wakilaumu kwamba ni Felix Tshisekedi ambaye hatii na ambaye hakubaliani na kile ambacho wanakuwa wameshakubaliana, yeye hatekelezi. Na ukiangalia kwa mfano mwaka 2018 walishakubaliana kwa kiasi kikubwa kwamba wao wahusishwe kwenye jeshi la taifa, na hivyo wakawa wamekubaliana kwamba moja ya wakiweka silaha chini wakazisalimisha baadhi silaha hiyo mwaka 2018 19, baada ya kuingia madarakani Felix Tshisekedi alifanya mazungumzo binafsi bila kuhusishwa na taasisi yoyote ya kimataifa, sio Umoja wa Afrika, sio Jumuiya ya Afrika Mashariki, Na wala yoyote, ni yeye peke yake na waasi walikubaliana kwa sababu walimuunga mkono kipindi cha uchaguzi na wakawa wameshinda. Kwa hiyo wakakubaliana jambo moja tu kwamba sisi uturudishe kwa sababu ni wanajeshi wengi kwenye jeshi la taifa, tuendelee na maisha yetu. Na kile kilichokuwa kimebaki wakawa wamesema kwamba wapelekwe katika eneo moja linaitwa Bakongo. Bakongo ni eneo ambalo liko kilomita 1800 kutoka Goma. Kwa hiyo ndipo walipokuwa hapo wamefikia.
Walikuwa wanataka kuhusishwa kwenye jeshi la taifa kwa namna gani?
Tunaposema kuhusishwa kwenye jeshi la taifa ni kwamba haya makundi ambayo huwa yanapigana yana namna mbili ya kumaliza kupigana kwao. Moja, kama kundi limetokana na jeshi, yani limemeguka kutoka kwenye jeshi, huwa linasema lirudishwe ndani ya jeshi kwa sababu ni watu ambao ni maaskari, wako trained, wana uzoefu, wana namna, wanajua namna ya kushika bunduki. Kwa hiyo ukimweka mtaani wakati bado ana nguvu za kupigana ni hatari. Kwa hiyo unamweka ndani ya jeshi kusudi aendelee. Hiyo ni pati ya kwanza. Lakini pati ya pili inaitwa ni ile ambayo wanawachukua hao watu lakini wanawasaidia kisaikolojia, kiuchumi na kijamii kwa kuwapa miradi mbalimbali ya kuwafanya wawe busy wasifikirie hayo masuala mengine ya kivita. Sasa wanaposema kwamba wao wanachagua kuhusishwa ndani ya jeshi, kwa maana ya kwamba waweke silaha chini, wasigombane tena na serikali, wawe sehemu ya jeshi la taifa na wao wazidi kulinda mipaka ya nchi na kufanya kazi za namna hiyo.
Huu mgogoro ama tunasema vitu vya namna hii vinatokea ama vimeshatokea kwa miaka mingi huko nyuma. Kwa DRC mtu yoyote anaweza kusikia kwa nyakati zilizopita na hata sasa hivi mizozo namna hii ikiendelea na ikiendelea kuathiri wananchi kwa kiasi kikubwa. Wewe kwa mtazamo wako Peter, unaiona hali kwa mwaka huu hasa ikoje kulingana na hatua hii ambayo imepelekea kuketi kwa kikao hiki?
Ni kweli hali bado, unajua kumekuwepo na kushutumiana kwingi. Kuna Kongo, kuna Rwanda, alafu kuna M23. Kwa hiyo sasa hivi tunaangalia tatizo la karibu sana tunaliona ni la M23. Lakini kuna tatizo jingine kubwa zaidi ya M23 bado liko ndani ya Kongo. Kwa hiyo hapa tutatuliza tu upepo kama hawa wakuu wa nchi wakijikita katika kuangalia M23 peke yake, nadhani hawatakuwa na majibu ya muda mrefu, watakuwa na majibu ya muda mfupi. Lakini wakiangalia kumalizana na M23, lakini pili kumalizana na uhusika wa Rwanda ndani ya Kongo, hilo litakuwa la kumaliza kabisa suluhu ya muda mrefu. Lakini jingine kubwa ni serikali ya Kongo yenyewe kuwa serikali imara ya kuweza kuwa na taifa imara litakaloweza kusaidia kusimamia rasilimali zake, kugawana rasilimali zao bila kuwa na upendeleo. Lakini pili, yale makundi ya makabila kama yenye utamaduni wa Kinyarwanda ambayo yamo ndani ya Kongo kukubaliwa rasmi kwamba ni sehemu ya Kongo na hivyo ni makabila halali ambayo yanahitaji kupata haki zao.
Wakati kikao kikiendelea cha kutafutwa suluhu kuhusiana na huu mgogoro ambao unaendelea huko Kongo, asilimia kubwa ya wanaoathirika ni wananchi. Wewe unafuatilia kwa muda mrefu sana Peter, kwa nyakati hizi ambazo huku kikao kinataka kuendelea, hali hasa zikoje kwa wananchi na ni nini hasa kinafanyika katika kwa walau kuwapa unafuu kidogo?
Kwa sababu hivi majuzi M23 walipokuwa wameshika mji wa Goma walihatarisha mambo mengi. Kulikuwepo na majeruhi wengi, kwa hiyo hali ya huduma za afya ni mbaya, maji shida, umeme ulikuwa hata upo, mawasiliano yalikuwa ni ya shida. Mpaka hivi majuzi walipotangaza kwamba wanaacha kupigana, angalau mambo yakaanza kubadilika. Lakini hali ya tunasema misaada ya kiutu, hali ya huduma za kibinadamu ni ngumu sana, na ni wamesababisha kuondoka kwa watu wengi ndani ya eneo hilo la Goma kukimbilia maeneo jirani kama Rwanda, kama Uganda na kwingineko. Kwa hiyo wanapokaa kutafuta suluhu hiyo, nafikiri waongozwe na hilo kwamba kuna wananchi wengi ambao wako kwenye kadhia kubwa ambayo inabidi tujifungie kweli na tuzungumze kwa sio tu kwa mdomoni bali kutoka rohoni na kuona ni jinsi gani tunaweza tukaleta amani katika hilo eneo na watu wakaishi maisha ambayo wanastahili kuishi.
Na labda kwa namna ambavyo unapima kwa maoni yako binafsi, unadhani kwamba itastahili DR Congo kuamua kukubali kile ambacho M23 wanahitaji,
Itategemea ni kitu gani wanakubali. Itategemea.
hasa hasa kwenye kutaka mji wa Goma?
Mji wa Goma huo hauwezi ukashikwa kwa sababu ni sehemu ya Kongo na kama atakuwepo kiongozi yoyote wa kukubali kwamba waasi washike mji huo, nafikiri hafai kuendelea kuwa kwenye nafasi ya uongozi. Kwa hiyo Hilo halitakuwa sehemu ya demand na haijawahi kuwa demand ya hawa watu wanaitwa M23. Na katika makubaliano ya mwaka 2009, moja ya makubaliano aliyokuwa wameyafanya ilikuwa ni kwamba waachie maeneo wanayoyashika. Hilo ndio lilikuwepo moja wapo, waachie hayo maeneo. Na hata katika mkutano uliofanywa 2024 kama sio 23 mwezi wa 8 tarehe 29 mpaka 30 kule Rubavu, Rwanda, walikubaliana kwamba lazima M23 iachane na kushikilia haya maeneo kwa sababu M23 sio kikundi ambacho ni cha kidemokrasia, sio kikundi cha kisiasa ambacho kimepewa mamlaka na wananchi. Kwa hiyo tuheshimu maamuzi ya wananchi katika hilo eneo, na hawa wakubali kuachana na hayo mambo na watengeneze sasa formula ya kuwakubali, namna ya kusitisha vita na kuweka silaha chini na kuziwasilisha ndani ya serikali.
Kwa jicho lako la tatu tunasema kulingana na hiki kinachoendelea, kama ungelikuwepo kwenye mkutano huu ambao utaenda kufanyika hapo kesho, unahisi maeneo gani matatu ya muhimu zaidi kuweza kuyazungumza ama kuyatilia mkazo ili kuweza kuondosha huu usumbufu ama kadhia ambayo inaendelea?
La kwanza ni kwamba M23 waweze waache kupigana, wasalimishe silaha zao, lakini pili wakubaliwe kupokelewa ndani ya jeshi au kutengenezwe formula nyingine ya namna gani wanaweza wakawa tunasema waka demobilize hao watu kusudi waendelee kuishi maisha yao. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Rwanda lazima aondoe majeshi yake ndani ya Kongo. Sasa anaondoaje majeshi ndani ya Kongo? Lazima apewe assurance, kwa sababu Rwanda ana kikundi ambacho kilikimbilia ndani ya Kongo kutoka Rwanda baada ya vita vya kimbali, mauaji ya kimbali ya mwaka 94, chenye nia ya kuiondoa serikali ya Rwanda madarakani, kuiondoa RPF Rwanda kuiondoa Patriotic Front. Sasa hilo ni jambo ambalo anatakiwa apewe hiyo assurance kwamba sisi hichi kikundi serikali ya Kongo haitafanya nacho kazi kwa karibu, na namna hiyo tunakifanya kiwasilishe silaha zake na kizungumze na wewe, wawakutanishe na waasi au wazungumze. Hilo la pili. Lakini la tatu ambalo ni la msingi, kutengeneza sasa mkakati wa kudumu wa namna gani wanaweza wakasaidia serikali ya Kongo, si tu katika kumalizana na swala la M23. Kuna makundi zaidi ya 100 ndani ya Kongo. Haya makundi yote yana silaha. Kuona ni jinsi gani wanaweza wakaweka silaha chini, wakazikabidhi katika mikono ya serikali, zingine zikatiwa moto na kadhalika, na wakawa reintegrated. Kwa hiyo kuna program nzito ambayo itahitaji pesa kubwa sana itakayofanyika zaidi ya miaka mingi, kwa sababu makundi haya yamekuwepo ndani ya Kongo kwa zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo yana mizizi mikubwa na yana silaha, na mwisho wa siku inaweza ikawa tatizo kubwa. Serikali kuwa na mkakati mkubwa ambao utahitaji fedha kubwa kwa ajili ya kuvishika vikundi vyote hivyo, kuvifanyia mambo makuu matatu. Inaitwa kwa kifupi DDR. Ni Disarmament, Demobilization and Reintegration. Nashindwa kutamka kwa lugha ya Kiswahili. Kwamba ya kwanza, D ya kwanza inahusika na kupokea, control hizo silaha, kudhibiti silaha na kusaidia kutoka kwenye mikono ya aidha ya makundi ya kijeshi au ya raia yaliyokuwa yanapigana na serikali. Hiyo ni hatua ya kwanza. Ya pili ni ya kubani vikundi vyote hivyo ambavyo hiyo inaitwa demobilization. Kwamba wanabani hivyo vikundi vyote vilivyokuwa vinaendelea ndani ya Kongo officially, na kuvifanya viweze kubadilishwa kuingia kwenye maisha ya kiraia kutoka kwenye maisha ya kupigana. Na unajua kwenye kupigana unakuwa na falsafa nyingi. Reintegration ni kusaidia sasa hawa wanajeshi waweze kuwa halali na kuendelea na maisha ndani ya jamii kwa kuwasaidia msaada ya kisaikolojia, ya kiuchumi na mambo ya kijamii. Wao watu wamekaa msituni kwa muda mrefu, wamekaa huko wanafanya wanayoyafanya. Kwa hiyo hata utulivu wa kiakili, kisaikolojia haviko sawa. Kwa hiyo kunahitajika mpango wa namna hiyo utakaowezesha kumanage vikundi vyote hivyo baada ya kuwakilisha silaha kwa uwezo, kwa ukweli na kusonga mbele. Haya mengine najua yatakuwa na mvutano. Kwa mfano kumwambia Rwanda kuondoa majeshi ndani ya Kongo itahitaji kuzungumza kwa kina sana. Na inawezekana ikaenda zaidi ya siku hizi mbili wanazosema, au kawepo mpango mwingine wa kukutana na kuzungumza, kwa sababu hilo ni la pili na ni refu. La kwanza ni M23 waache kupigana kusudi misaada ya kiutu na kibinadamu iingie ndani ya Kongo. Lakini pili, Wakubaliane formula ya kumalizana na M23. Madai ya M23 ni mepesi na yanahitaji utashi wa kisiasa.
Majadiliano kama haya yamefanyika mara kadhaa, sio mara ya kwanza. Pengine majadiliano ya kesho yanaweza yakazaa suluhu.
Yanaweza yakazaa suluhu kwa sababu kulipofikia, unajua kwamba mmeona kipindi cha karibia wiki 3 sasa, kumekuwepo gumzo la M23 kuanzia Ulaya ama Marekani, Asia mpaka Afrika. Na M23 imekuwa M23, Rwanda imekuwa Rwanda, Kongo imekuwa Kongo, na kumekuwepo na vitisho mpaka baadhi nilimsikia Rais Kagame akisema kwamba mpango ni kuniondoa mimi madarakani na mambo kama hayo. Kwa hiyo nadhani kibiriti kilichojaa kimetikiswa na kimesikika, mbali na kuwa kimejaa, mtikisiko umepatikana. Kwa hiyo inawezekana mazungumzo haya, na naomba kwa sababu yanafanyika Tanzania, basi yaakisi sura kweli ya amani, yaakisi sura ya kutoka na azimio ambalo litasimamiwa na kuleta majawabu kwa muda mrefu.
Sasa vipi kama hiyo suluhu haitapatikana kesho?
Haiwezi kukosa kupatikana, lazima watafikia eneo fulani ambalo angalau linatoa aueni, ambalo angalau linatoa kamwanga kakuweza kuendelea kuwa na majadiliano ya kina na ya msingi huko mbeleni.
Sawa sawa. Tunakushukuru kwa sasa, lakini tutaendelea tena hapo baadaye. Una chochote kuhusiana na mjadala au tufunge?
Mjadala kiukweli kabisa tufunge kwa sasa, lakini wakati tunaelekea kufunga, Tshisekedi ameonekana akikwepa kwepa mara nyingi kuketi kwenye meza ya mazungumzo tunasema, na watu wanasema huenda yeye akawa ni sababu pia ya kuonekana kwamba mpaka inafikia hatua ya hali kuharibika kwa kiasi hiki na kupelekea hichi kikao. Unasemaje hapo?
Ni kweli kabisa. Yaani hichi kinachoendelea cha sasa hivi ni kutokana na Rais Tshisekedi kutotii makubaliano mbalimbali aliyoingia na M23. La kwanza nimekuambia 2018 aliingia makubaliano na M23 bila kulazimishwa na yoyote, kwa sababu alimuunga mkono wakati wa kampeni za uchaguzi na akashinda. Kwa hiyo makubaliano hayo yalileta shida. Walikuwa wameshakubaliana na mpaka wakakubaliana mahali hao waaskari wengine watakwenda Bakongo. Bakongo ni eneo ambalo liko karibu na mpaka wa Angola. Wakiwa katika maandalizi hayo, M23 ilivamiwa. Ndicho kilichoanzisha mapigano yale ya mwaka 2022 Novemba, yalitokana na hapo. Lakini la pili, ICGRC, International Conference on Great Lakes Regions Countries, walishakubaliana formula fulani na Tshisekedi. Afrika na Nairobi Process iliyokuwa chini ya iliyokuwa inaongozwa na Rais Kenyatta walishakubaliana formula. Rwanda chini ya Angola walishakubaliana formula. Kwa hiyo kilichokuwa kimekosa hapa ni utii wa kile ambacho wamekubaliana na ukitekeleza. Kwa hiyo wanachomsema Tshisekedi mimi nakiona ni cha kweli na nahitaji kujitafakari kwa karibu, kwa sababu mazungumzo haya yasiturudishe tena nyuma.
Na kufikia hilo sasa, unahisi hii kitu haijamzidi tunasema maji kweli? Nchi haijamzidi kweli maji,
Unajua unapokuwepo migogoro ya namna hii inakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo kuna kutikisika kama nchi, kuna kutikisika kama kiongozi, lakini anapambana. Ni jambo jema kiongozi kuendelea kuonyesha nia ya kuendelea kuongoza taifa lake. Kwa hiyo hata kama umezidiwa, unajua ukishakuwa rais wa nchi, hata kama umezidiwa lazima upige mkwara.
japo ukiwa umezidiwa.
Asante sana.
Kwa sababu ukiacha unamwachia nani?
Unamwachia nani?
DJ Treza.
Crown Media.
Asante sana pia.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.